Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na reaction ambayo imetokea mara tu baada ya Abi Kubanga kuweka posti kupitia ukurasa wake wa sorry, mara tu baada ya Diamond Platnumz kufanya interview katika channel yake ya Wasafi pale media, kupitia Wasafi FM pamoja na Wasafi Television, ambapo amezungumza vitu vingi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Diamond Platnumz ni kwamba amesema yeye ana mawe, yani yeye ana mawe, akiwa anamaanisha kwamba pia vile vile yeye ana ngoma nyingi kali. Kwa mfano hivi karibuni tu ameachia EP na imehiti nyimbo 10. EP yake ya 4, first of all, ni kwamba ameiachia na imehiti ngoma zote 10 zimeenda mjini bwana. Na pia vile vile amesema kwamba kutokana na hilo basi sio vyema yeye kumshindanisha na wasanii wengine, kwa sababu atakuwa kama vile anawaonea, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa. Na pia vile vile akagusia issue ya listi, ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Afrika, katika ile top 10 ni kwamba Diamond yuko katika nafasi zile tatu pale za juu kabisa. Diamond yuko pale, yani yeye ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Afrika. Hebu msikilize hapa.
Mimi na mawe ujue. Shaipi nyimbo zote 10 zote hiti. Na zingine za kizungu. Hata wametoa albamu hapa, zimetoka albamu flop, hamna hata hiti moja. Albamu imetoka hamna hiti hata moja naitafuta.
Yeah, hayo ni maneno ya Diamond Platnumz, anasema kwamba watu wameachia album na hakuna hata hiti hata moja. Hapo watu wakajua kabisa kwamba ilikuwa ni dongo kwenda kwa Harmonize.
Ila kabla yake kuna watu walitoa nyimbo ujue. Albamu imetoa haijahiti nyimbo hata moja, watu wanaacha albamu watu nyimbo tena zingine. Sasa
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza Harmonize kwamba ni kwamba ameachia album na hakuna hiti hata moja. Bwana, hiyo ni anazungumzia album ya Harmonize ya High School na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba ukiachana na hayo yote, ni kwamba Abi Kubanga bwana amereact kuhusiana na hii issue ambayo ameizungumza hapo Diamond Platnumz.
nishindanisha na mtu ambaye kiukweli wa Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe unajua kabisa kama si sahihi. Unaionea industry ya Tanzania kwangu. Kwa sababu yani sasa mimi unanipa Latifa nipigane naye.
Yeah. So hayo yote ni maneno ya kwake yeye Diamond Platnumz. Sasa kwa upande wa Abi Kubanga bwana amepingana na hicho kitu ambacho Diamond amekisema, ambapo yeye amedai kwamba kama yeye ni mkubwa inakuwaje anakuja kutangazia watu, kuwaambia watu kwamba yeye ni mkubwa. Kama yeye ni mkubwa watu wangejua kabisa moja kwa moja yeye ni msanii mkubwa, hakuna haja ya kusema kwamba yeye ni mkubwa. So Abi Kubanga bwana amezungumza mambo mengi sana and kuhusiana na hiyo issue. Nataka hapo msikilize Abi Kubanga mwenyewe akiwa analizungumzia swala hilo.
Unaambiwa mambo yamekuwa magumu sana upande wa pili. Yaani wewe ukubwa wako ni lazima uje utuhadisie ndipo tutambue kwamba wewe ni mkubwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakufuatilia sasa hivi. Huo ndio ukweli. Umebakia kulalamika tu eti watu wanashindana na wewe. Wewe una uhakika gani kama watu wanashindana na wewe? Watu wasifanye mziki wao? Mbona kuna kipindi ilitoka Seduce Me, baada ya masaa machache ikaja ikatoka Zilipendwa na hakuna mtu yeyote ambaye alilalamika au vipi bana? Sasa unakaa kazi ya kulalamika kutwa mzima, mara oh, watu wanashindana na mimi, watu wafanye vitu international. Mziki sasa hivi uko Konde Gang. Hakuna mtu ambaye alijui hilo kwamba mziki uko Konde Gang. Huko imebakia vita tu. Umeona tarehe 11 ndugu yako anafanya show kubwa na Maluma. Ukaona na tarehe 11 uzindue EP yako. Ili mradi watu wasifuatilie ndugu yako, sio kaangalia ile show ukaonekana kwamba wewe ni mdogo, hakuna kitu unachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo umepambana, umefanya mambo yako siku tatu ili mradi kuificha show ya ndugu yako isijulikane.
Naam, hicho ndio kitu ambacho amekizungumza Abi Kubanga kuhusiana na hiyo issue. Anadai kwamba huku bwana Rayvanny bwana pia anabaniwa kwa namna moja au nyingine na Diamond asije akawa mkubwa kuliko yeye, kwa sababu Rayvanny bwana tokea apate show na alitokea apate kolabo na Maluma, ni kwamba Rayvanny bwana amekuwa hashikiki, naye pia amekuwa akifanya show sana nchi za nje kama vile France na sehemu nyingine kibao huko Ulaya, kutokana na ile issue ya yeye kufanya kazi ya Mama Tetema pamoja na Maluma. Sasa siku ambayo Rayvanny ameenda kufanya show kule, ndio siku hiyo hiyo ambapo huku pia Diamond Platnumz akaachia EP yake, ambapo watu wakawa kuzungumza kabisa. Hakuna mtu ambaye alikuwa na habari, hakuna mtu ambaye alijali kwamba Harmonize hakuna mtu ambaye alikuwa anajali kwamba Rayvanny anafanya show na Maluma kule Mama Tetema.
huko Ufaransa na Dubai. Watu wanadai kwamba kwa mujibu wa Abi Kubanga amesema kwamba pale bwana lengo la mtu mzima Diamond Platnumz ilikuwa ni kuhakikisha tu kwamba anazima lengo lilikuwa ni kwamba anahakikisha kwamba anazima upepo kwanza wa Harmonize, lakini pia vile vile at the same time alikuwa pia anazima show ya Rayvanny kule Dubai pamoja na Ufaransa. Ndio maana akafanya matukio kwa siku tatu mfululizo, ili mradi tu watu wasifikirie wala wasizungumze kabisa kuhusiana na show ya mtu mzima Rayvanny. So hivyo ndo kitu ambacho amekizungumza Abi Kubanga. Lakini pia vile vile amesema kwamba kama yeye angekuwa ni mkubwa kukuwa na haja ya kuwahadisia watu kwamba yeye ni mkubwa, kila mtu angekuwa analifahamu hilo, lakini mpaka anajitahidi kuwaaminisha watu kwamba yeye ni mkubwa, basi ujue kabisa kwamba hakuna mtu ambaye ana habari naye. Hayo ni maneno ya Abi Kubanga ambayo ameyazungumza. Lakini Abi Kubanga hakuishia hapo. Hapa chini bwana akamalizia akaweka na caption ambayo inasomeka kwamba kama unaendelea kama una hela kanunue Grammy au BET. Ameshindwa umemshindwa bambo hayo. Abi Kubanga bwana ameandika kwamba kama una hela kanunue Grammy au BET, umemshindwa Konde. Anajificha kwenye kivuli chake kwa kulalamikia ujinga. Huna jambo, umedoda kama promotion ya 4. Haijafikia promotion ya Uno. Amesema hivyo kwamba yani promotion ya 4 album, promotion ya 4 hii EP ya Diamond Platnumz haikufikia kabisa promotion ya wimbo mmoja tu wa Harmonize wakati anajitoa katika lebo ya WCB Uno. Na ile ilikuwa ni single moja tu, afa akacheka sana ha ha ha. Haya bwana, baadaye mambo hayo. Abi Kubanga bwana amekuja.
Ambiwa mambo yamekuwa magumu sana upande wa pili. Yaani wewe ukubwa wako ni lazima uje utuhadisie ndipo tutambue kwamba wewe ni mkubwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakufuatilia sasa hivi. Huo ndio ukweli. Umebakia kulalamika tu eti watu wanashindana na wewe. Wewe una uhakika gani kama watu wanashindana na wewe? Watu wasifanye mziki wao? Mbona kuna kipindi ilitoka Seduce Me, baada ya masaa machache ikaja ikatoka Zilipendwa na hakuna mtu yeyote ambaye alilalamika. Au vipi bwana? Sasa unakaa kazi ya kulalamika kutwa mzima, mara watu wanashindana na mimi, watu wafanye vitu international. Mziki sasa hivi uko Konde Gang. Hakuna mtu ambaye alijui hilo kwamba mziki uko Konde Gang. Huko imebakia vita tu. Umeona tarehe 11 ndugu yako anafanya show kubwa na Maruma. Ukaona na tarehe 11 uzindue EP yako. Ili mradi watu wasifuatilie ndugu yako, sio kaangalia ile show ukaonekana kwamba wewe ni mdogo, hakuna kitu unachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo umepambana, umefanya mambo yako siku tatu ili mradi kuificha show ya ndugu yako isijulikane.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Na wewe pia ukiwa kama mdau unalionaje swala hili? Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.